Nitakuregesha bado kwenye Biblia na Kurani tukufu linasema hivi ya kwamba Biblia linasema kwamba msiwahi ongeza chochote wala kupunguza chochote kutoka kwenye neno langu nililowawekea. That's the Bible. Quran tukufu nayo pia inasema, Mwenyezi Mungu naye pia anasema msiwahi ongeza chochote kwenye maneno yangu ambayo nimeyatumia na msiwahi punguza lolote kwa maneno yangu ambayo nimewekea, na hakikisheni ya kwamba muna judge, yani munatoa hukumu kulingana na maneno ambayo yako kwenye Kurani tukufu. Dunia nzima jana ilishtuka na dunia nzima jana ilishangaa, ambapo yule ambaye alikuwa anaapishwa kama rais wa Marekani ama USA, United States of America, alipokuwa ameambiwa ashike Biblia ili aweze kuapishwa alikataa, na kwa sababu sheria ya Amerika haina ulazima ya kwamba rais lazima akuwe na dini fulani, ama haina ulazima ya kwamba endapo rais yoyote ambaye anaapishwa lazima ashikilie Biblia fulani, haina huo ulazima wote. So ile Biblia ambayo jana ilikuwa imeletwa na wale majudges wa High Court ili waweze kumwapisha Donald Trump, ilikuwa ni Biblia ile ambayo ni Biblia ambayo mimi na wewe ama mtu yoyote yule anaweza akaisoma, ama ni ile Biblia ambayo ilikuwa ipo kawaida ambayo inajulikana hapo awali. Lakini sasa kwa sababu Donald Trump ni mtu ambaye aliinvent ama aliandika Biblia lake mwenyewe hapa majuzi, kabla baada ya kwamba ameshinda uno uraisi, alipewa miezi 2 ili ndio aje aapishwe hapo jana tarehe 20. Sasa kwenye huo muda mchache tu huyu jamaa aliweza kugeuza Biblia na kutoa Biblia ambalo ni lake mwenyewe na limeandikwa kama Holy Bible Second Edition, God bless the United States of America. Hilo ndo Biblia ambalo lilikuwa limeandikwa na the Trump, na kwa sababu alitoa ile Biblia lake na kusema ya kwamba nataka niapishwe na hili Biblia, wale majudges walikataa, wakasema hilo ni Biblia ambalo hatulitambui kwa sasa. Akaambiwa hilo ni Biblia ambalo hatulitambui sisi kwa sasa, hilo ni Biblia lako. Naye basi akasema kama ni hivyo basi nitaapa ama mtaniapisha na hilo Biblia lenu ambalo mwalijua mimi na ambayo tunalijua. Yeye alisema halijui hilo na hata alishika tena. Hivyo basi wakati yapishwa, mke wake ambaye alikuwa amemshikilia Biblia hivi ili mkono mmoja uwe juu, alafu yeye ameweka mkono kwa Biblia hivi, ule mkono aliuweka chini, akakataa kuweka mkono kwenye ile Biblia ambalo ndo Biblia ambalo tunalijua mimi na wewe, the Bible, the Holy Bible that is. So leo nimekuletea habari ili nikuelezee kwa nini ama nikuelezee kwa nini ama ni kitu gani ambacho kilimfanya mpaka huyu Trump akaamua kuchange Bible ama akaamua kuandika Biblia yake. Mwanzo nikwambia kwamba hino Biblia iliandikwa ndani ya China, yani Biblia iliandikwa ndani ya China, alafu bado nikushtue pia, nikupea habari za kushtuka ni kwamba Wachina ama Ukristo ndani ya China ni moja ya dini ambayo iko chini sana, almost 5% of the population of China. Yani China nzima Wakristo ni only 5%. 5, asilimia 5 peke yake ni Wakristo. Alafu ni kushangaza pia kama kuna nchi kwenye hino dunia, kama kuna nchi kwenye hino dunia tunaishi sahii, China ndio nchi ambayo inaandika Biblia kwa wingi, kwa wingi. Yani nchi ya China ndio ambayo inaandika ama ndio ambayo nitaeleza vipi, ndio ambayo yani ina type ama inaandika Biblia kwa wingi. Biblia nyingi ambazo tunazisoma ama Biblia nyingi ambazo zimesambazwa dunia nzima zimetoka China. Wachina ndo wameandika. Wakishaandika Wachina zile Biblia wanazipeleka Amerika. Wakishazipeleka Amerika, Waamerika nao pia wanaandika pale made in America, ndo zinasambazwa. Sasa tunapata wale macharities, tunapata wale mamissionaries. Unasikia wamissionaries wamekuja kutoka Amerika, wanakuja wanagawanya mabibilia kwenye shule zetu tofauti tofauti, especially nchi za Afrika. Mabibilia yanagawanywa kule kila mahali. Of which mabibilia mengi, Biblia nyingi zimeandikwa wapi? Zimeandikwa China. Lakini sasa tatizo kubwa ni kwamba wale wa China wenyewe sio Wakristo. Asilimia kubwa ya Wachina sio Wakristo. Wakristo ambao wako China ni asilimia 5 peke yake. Of which tunajua tuko na nchi nyingi sana ambazo zina asilimia kubwa za Ukristo, lakini hawafanyi hivyo. Tukienda, acha nikupe, sio ushindani, lakini nitakupa tu mfano wa the Holy Quran, yani kitabu tukufu cha Quran. Kitabu tukufu cha Quran kinaandikwa mahali pamoja tu ambapo ni Saudi Arabia. Hakuna place nyingine yoyote ambayo inaruhusiwa iandike kitabu cha Quran. Pale pale ndo wanaandika hiyo Quran na pale pale ndo wana translate hiyo Quran. Ukitaka Quran ambayo imeandikwa Kiswahili, wale wote ambao wamebobea wanaojua Kiswahili na Kiarabu ndio watu ambao wataenda pale, watadefine Quran, wataandika pale pale. La of which tunajua ama ile kitu ambayo iko ni kwamba Uislamu chimbuko lake limetoka wapi? Saudi Arabia, Maka. Sasa ukipata history ya kwamba unasikia Biblia Limeandikwa China, na kule China ukiangalia vizuri kwenye upeo unaona Wakristo ambao kwa China wenyewe tayari ni kidogo sana, hafifu sana. Okay, tuendelee na The Holy Bible Second Edition. God bless USA. This is the newly Bible ambayo imetolewa na huyu jamaa ambaye anaitwa Trump, na kama tunavyojua ama kama ile hali ambavyo iko, tunajua ya kwamba rais ambaye ako na nguvu zaidi kwenye hino dunia ni rais wa Amerika. Yani rais wa Amerika ndo rais ambaye amepewa nguvu na ndo rais ambaye ako na sei kubwa kulingana na vile ambavyo wamejikinga ama vile ambavyo wamejiweka United States of America. Na huyu jamaa ako na usemi wa kugeuza mageuzi makubwa dunia nzima, naweza nikasema hivyo. Na kama kuna vita ama kuna kitu ama kuna mtu ambaye anaweza akasababisha vita ama akasimamisha vita kwenye hilo dunia, sijasema Mungu, nimesema mtu. Mwenyezi Mungu sio mtu. Kama kuna mtu ambaye anaweza akasimamisha vita ama kama kuna mtu ambaye anaweza akachochea vita, ni rais yeyote yule ambaye atakuwa ni rais wa Amerika. Hivyo basi huyu jamaa ameandika ile Biblia na akasema kwamba, ama ametoa sababu yake ya kuandika hii Biblia na kusema kwamba the reason of writing this Bible, alikuwa anataka ile Biblia pale ndani ikuwe na scripture, yani ikuwe na verse, ikuwe na neno pale ndani ambalo litasema kwamba the day God intervened, yani siku ambayo Mungu aliingilia kati Amerika kumleta mtu wake ama kumleta mtu ambaye atakomboa Amerika. Kulingana na Trump yasema kwamba yeye alichaguliwa na Mwenyezi Mungu ili arudi kwenye uongozi aweze kukomboa Amerika, kwa sababu tunakumbuka wakati ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 14 mwaka wa 2024 ambapo Dr. Trump huyu ambaye ni rais alikuwa apiga kampeni zake ili aweze kuwa rais wa Amerika. Kunaye mtu ambaye alifanya jaribio la kumuua, of which ile risasi ambayo alikuwa amelengwa apigwe auliwe ilimpita kwenye sikio hapa na kumtoboa na kutoka damu, mwishowe akaanguka pale, na ile alipoanguka akasaidiwa akatoka na hakuuliwa, hakujeruhiwa, isipokuwa ni ile sikio peke yake. Of which mwenyewe yasema ya kwamba lile jaribio lilikuwa limepangwa ili kumuua yeye, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu aliingilia kati mpaka yeye hakukufa, basi ana sababu zote za yeye kuandika Biblia jipya na kutoa lile ambalo lilikuwa lipo tayari. Akachukua baadhi ya maneno ya ile Biblia ambayo lilikuwa lipo akayaregesha pale pale vile vile, na bado akaongezea maneno yake mwenyewe pia na kusema ya kwamba siku ambayo Mwenyezi Mungu aliingilia kati Amerika na kumleta mtu wake ili aweze kukomboa Amerika. Hilo ndo neno ambalo Trump aliliongeza pale, na vile vile bado kwenye ile Biblia jipya nao pia akaongeza na kusema kwamba Mwenyezi Mungu amekataa ushoga, kwa hivyo Amerika kuanzia leo hakuna ushoga wala hakuna ulesbianism, hakuna historia sijui LGBTQ, sijui usawa kwa mwanamke na mwanaume, hiyo hakuna, kulingana na Biblia ambalo Trump ameliandika. Hivyo ndo vitu ambavyo amevitia pale ndani ama ameviweka pale ndani, na some of the constitutions ama vitu ambavyo viko kwenye katiba ya Amerika, hivyo navyo pia amevitia kwenye ile Biblia lake. Na mpaka sasa tunavyoongea, wa China ama China wanaandika ile Biblia kwa wingi sana, of which wamesema kulingana na zile habari, ndani ya dakika 7, within 7 minutes, wa China wameandika almost 200 Bibles ambazo zimeandikwa na huyu Trump. Guess what? Hizi Biblia mpaka sasa hii kuzipata it's not free. Hizi Biblia hazipatikani kwa bure. Hizi Biblia Trump anaziuza kwa United States of America dollars 1000. Yani ukiwa na 1000 dola 1000 ndio una uwezo wa kumiliki hino Biblia kwa sasa. Lakini endapo zitaingia kwenye market kwa wingi ndani ya Amerika, basi zitaweza kusambazwa ulimwengu mzima, ili hizo ndio Biblia mpya za sahihi. Lakini kwa sababu hii ndio Biblia nyingine ambayo iko ina exist sahihi, Trump hajakubaliana nayo, ndio maana jana akakataa pia kuapa ama kuapishwa kutumia ile Biblia awali, kwa sababu Trump sio mara ya kwanza kuingia kwenye urais. Ule mara ya ile those days alipoingia kwenye urais, wakati huo aliapa kutumia ile Biblia ambayo inatumika sahihi, lakini kwa sababu aligeuza Biblia sahihi, alikataa kuapa kupitia ile Biblia ambayo liko ule upande ule mwingine. Nitakuregesha bado kwenye Biblia na Kurani tukufu linasema hivi ya kwamba Biblia linasema kwamba msiwahi ongeza chochote wala kupunguza chochote kutoka kwenye neno langu nililowawekea. That's the Bible. Quran tukufu nayo pia inasema, Mwenyezi Mungu naye pia anasema msiwahi ongeza chochote kwenye maneno yangu ambayo nimeyatumia, na msiwahi punguza lolote kwa maneno yangu ambayo nimewekea. Na hakikisheni ya kwamba muna judge, yani mnatoa hukumu kulingana na maneno ambayo yako kwenye Kurani tukufu. Huyo ni Mwenyezi Mungu ndo alisema hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Biblia na Kurani zote mbili zinasema kitu kimoja, ya kwamba msiwahi ongeza chochote, na amelaaniwa yule ambaye ameongeza chochote ama amepunguza chochote kutoka kwenye Biblia. Na vile vile Kurani pia maneno ni yale yale ya kwamba amelaaniwa yule ambaye ametoa chochote ama amepunguza chochote ama ameongeza chochote kwenye Kurani tukufu. Na endapo mutatoa hukumu, basi toweni hukumu kulingana na maneno ambayo yako kwenye Kurani tukufu. Na endapo mtatoa hukumu kwenye Biblia, pia hukumu itoweni kulingana na maneno ambayo nimeyatoa kwenye Biblia. Toeni hukumu kwa maneno ya Biblia ama toeni hukumu kwa maneno ya Kurani tukufu. Let me tell you another thing that ukiangalia I'm going to be emphatic, ya kwamba some of Christians, sio wote, japo wengine wanaofahamu wanafahamu, kuna baadhi ya Wakristo ambao hata kushika Kurani hivi kwao ni haramu. Kwao hawashiki Kurani. Wakishika Kurani hivi wanajiona wanafanya makosa makubwa sana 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 sana. Lakini let me tell you that when you go to Islamic, when you go to Muslims, Biblia ni halali, tena halali kubwa. Na Muislamu yote yule ambaye anakataa Biblia tayari amekufuru. Yaani Muislamu akikataa Biblia ama Muislamu aseme ya kwamba mimi sitaisoma Biblia ama hii Biblia mimi siwezi shika, tayari ni kufuru. Kwa sababu sisi kama Waislamu tunaamini ya kwamba Biblia pia ni neno ambalo Mwenyezi Mungu aliwatumia watume wake wakati huo. Wakati huo Mwenyezi Mungu alitumia watume wake. Lakini sasa tatizo kubwa ambalo lipo, ambalo utapata Muislamu anakuambia kwamba mimi siwezi nikasoma ama siwezi nikatii maneno ya Biblia, atakwambia kwamba Biblia iko na controversial fulani, ambao kuna maneno ambayo kwenye Biblia yaliwekwa ambayo sio Mwenyezi Mungu aliyeweka maneno, ni watu baadhi ambao walichukua ujanja ujanja tu wakaweka hayo maneno. Of which kwenye Quran utapata ile Quran ambayo inasomwa Saudi ni Quran ambayo inasomwa Djibouti, ni Quran ambayo inasomwa Saudia, Kenya, ni Quran ambayo inasomwa England, ni Quran ambayo inasomwa Brazil, ni Quran ambayo inasomwa nchi zote, ni the same Quran. Na wapo bado vile vile kuna some of the Qurans vile vile tunasema Holy Quran ambazo zimekuwa controversial pia, zimeandikwa maneno tofauti ambayo sio sahihi na sio yale maneno ya Mwenyezi Mungu. The same thing happens to the Bible. Biblia nayo pia utapata kuna baadhi ya maneno ambayo sio maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini yamewekwa pale ili kukoroga akili za watu. Na kwa sababu mtu ukimwambia hivyo anakataa, anapinga, unapata sasa Wakristo wengine wanafuata vitu ambavyo sivyo ambavyo Mwenyezi Mungu ameviandika, lakini kuna baadhi ya watu ambao wameandika na wakasambaza zile Biblia kwa wingi ili waweze kugeuza nia ya watu tofauti tofauti. Lakini Muislamu ukimwambia kuna Biblia fulani limetokea, hilo limeandikwa hivi na hivi, sio I mean Quran, ukimwambia Muislamu kuna Quran fulani ambayo imetokea imeandikwa hivi na hivi, hiyo Quran iko na maneno hivi na hivi ambayo hayo maneno sio sahihi, hayo maneno yamewekwa tu na watu fulani, Qurani sahihi ni hii na hii na hii, Muislamu atatii na hiyo Qurani itatolewa kwenye misikiti yote na haitawahi tumika. And that's why we do say that the Quran is only one, but you can find out that the Bible ziko nyingi tofauti tofauti. Sasa sijui new edition, sijui second edition, sijui third edition. So utapata ma editions ni mengi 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 mengi. Ndio maana unaona Trump naye pia ameleta edition yake akaiandika Holy Bible second edition, God bless the United States of America. It is what it is guys, akili kichwani, we mwenyewe utajua na Mungu wako. Muombe Mwenyezi Mungu sana, ama tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu sana ili aweze kutuepusha na watu kama hawa ambao wanaingia ama wanataka kuja kurule dunia ama wanataka kuja kucontrol dunia, because this is one of the, nitasema this is one of the way ya kucontrol dunia, kwa sababu you can just imagine hili Biblia sahihi lisambazwe dunia nzima, na wale ambao wanajiita Wakristo ambao wanafuatilia Biblia waje waanze kuamini ya kwamba hili ndio Biblia la Mwenyezi Mungu. Kikweli itakuwa msiba mkubwa sana, kwa sababu watafuata vitu vyote ambavyo vimeandikwa kwenye ile Biblia, of which vitu vingine ambavyo vimeandikwa hapa kwenye Biblia ni mtihani na msiba mkubwa sana sana sana. Kuna vitu hapa ambavyo vimeandikwa mastori ya ushoga, utapata kuna vitu. That's why they tried before, walijaribu na kuweka syllabus ya shule, wakaanza syllabus ya shule, unapata syllabus ya shule inaongelea kuhusu mambo shoga, inaongelea vile ambavyo mwanamke na mwanamke wanaweza lala pamoja na wakasaidiana, unaongelea vile ambavyo mwanamke akinyonya matiti ya mwanamke mwenzake yanamsaidia, anatoa maradhi fulani na fulani. Vitabu vya shule Vikaja vikapatikana, some of the schools wakabaniwa vitabu, some of the schools wanaendelea kusomesha watoto wao mpaka sasa hii. Sasa unaona mtoto kadri anavyokuwa anakuwa na mentality ya kile kitabu ambacho alifundishwa na mwalimu wake, na hivyo ndo inaanza. Unaambia samaki mkunje angali mbichi. Sasa hao wanataka wakunje watoto wetu wangali wako wabichi, ili watoto wetu wanavyokuwa, wanavyogrow, wagrow wakijua ya kwamba ushoga ni mzuri, kulala na mke mwenzako, wewe ni mke, ukilala na mke mwenzako ni vizuri. That's what they want, that's the mentality. Like kwa sababu ameona hiyo process ama hiyo idea ni kama sasa inaanza kuchemka, inaanza kushuka chini. That's why we have CBS in Kenya ambayo inafundisha maneno maajabu maajabu sana. Mimi niliona kuna watoto wanafundisha mpaka kuvaa condom shule ya primary, wanafundishwa jinsi gani ya kuvaa condom. Okay, it is what it is, lakini hii ni njia moja ambayo inataka kufanya watu wageuzwe mentality zao ili waende na mentality za huyu jamaa, of which zile mentality zinaenda kubaya kiukweli kabisa. It is what it is, guys. This is KG CHIPANDE. Please make sure to subscribe, like and share this video.